Hivi lakini Oscar, kwa sababu wewe ni mtangazaji mkubwa pale WCB na ninajua kabisa kwamba Diamond mnashirikiana kwa vitu vingi. Akati mwana ile ngoma alikuwa anasema nini? Au alikuwa
Diamond kasema wewe ndio msanii mkubwa wa hip hop unayekuja nchini.
Diamond huyo.
Kasema umeenda Insta story, kanyoosha mikono juu. Pitia kwenye Insta story ya Diamond Platinumz, alafu utakuja kunitafuta baadaye, utaona alichokisema.
Yes. Msanii mkubwa wa hip hop anayekuja.
Anaondoka
Ashakuja.
Mimi naomba
Lazima kamera hii.
BASATA kwa sababu BASATA kwenye sanaa ndio nyumbani. Kwa hiyo kama haujawahi kuitwa BASATA, wewe bado sio msanii. Kwa bahati mbaya sana watu wengi wana mtazamo kwamba ukiitwa BASATA umeitwa kwenye mambo magumu magumu tu. BASATA ni mahali ambako kuna vitu vingi sana positive ukija. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kuna elimu ya bure ambayo huko mtaani ungeweza kuilipia, lakini ukija BASATA unaipata bure. Kwa hiyo kama haujawahi kuitwa BASATA, wewe bado hujawa msanii. Kwa maana yake hauna mabaya, hauna mazuri. Sasa uko kwenye sanaa unafanya kitu gani? Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni habari njema sana baada ya kupata wito wa kuitwa BASATA, nikasema sasa yes, nimeenda kuwa msanii aliyekamilika zaidi.
Hii ni ngoma yako ya kwanza tu uitwa BASATA. Inaleta picha gani kwenye muziki wako?
Kwamba nimekuja nyumbani, nimetambulika rasmi sasa kwamba kuna msanii mpya, na nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwamba mimi sio underground. Mimi ni msanii mpya superstar. Unanielewa? Kwa hiyo nimekuja kwenye nimeitwa nyumbani, na kuanzia sasa chochote kile nitakachokifanya lazima kipitie pia kwenye miongozo ya nyumbani, ambako kwenye tafsiri yangu hapa ni BASATA. Kwa hiyo yani kama nimeenda kuongeza hasira zaidi za kutoka hapa kiende kikanuke. Yani mkinipa dakika chache tu hapa, kuna jambo lingine linaenda kutokea muda sio mrefu.
Okay, sawa. Kwenye ngoma yako hii mpya, kwa nini Joh Makini na isiwe Baba Levo?
Siwezi kufanya collab na Baba Levo.
Kwa sababu
Uwezo wake ni mdogo sana. Amekuwa kwenye sanaa kwa miaka mingi sana, hakuna kitu chochote kile ambacho anaweza kaonyesha amekipata kwenye sanaa. Alafu kwa namna ambavyo game imebadilika, Baba Levo ni msanii wa zamani.
Sasa inaingia kwangu.
Yaani time imemkimbia, yeye amebakia huko. Mwendo ni speed sana ambayo hawezi. Hayuko kwenye mizania ya kufanya collab na mimi. Kwa hiyo inabidi ajipange sana, arudi huko K-Town people, labda arudi huko kwa ndugu zake ndio anaweza kufanya chochote. Mimi niko kwenye level nyingine kabisa.
Oscar Oscar, lakini waliopata nafasi ya kusikiliza ule wimbo wanasema kwamba ule utunzi kabisa ukimsikiliza ni kama Baba Levo ndo ameweza kuandika ile ngoma.
Oscar. Baba Levo hana uwezo wa kuandika ngoma kama hiyo. Na nitakwambia, and I stand to be corrected.
Yes.
Niambie kuna msanii gani mpya? Msanii gani mpya amewahi kutoka kwenye nchi hii ndani ya siku moja, ndani ya siku moja msanii mpya akapata views zaidi ya 100,000 on YouTube? Nitajie msanii mpya kabisa kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza ndani ya masaa 24 akawa na views 100,000. Kuna uwezekano mkubwa sana hii ni record ambayo imewekwa na mzee wa Kaliua ndani ya masaa 24 views 100,000 kwa msanii mpya, ndo anasikika kwa mara ya kwanza, na mgongoni kwake hakuna lebo, hakuna msanii yoyote yule ambaye amewekwa huku mgongoni, ni yeye mwenyewe, show ya mwanaume mmoja. Nitajie hapo.
Labda watu wanaweza kusema ukubwa wako ambao unao kwenye industry ya utangazaji huenda ndio ambayo imekupa kama lift labda.
Mimi nina ukubwa wa utangazaji, lakini nina upya wa sanaa.
Sana.
Unanielewa? Mimi ni sanaa mpya tena. Mimi nina ukubwa kwenye media, utangazaji na uandishi wa habari, lakini sina ukubwa huo wa kwenye sanaa ya uimbaji.
Wakati kikao kikiendelea na Mheshimiwa Mapana akiwa anaiplay ile nyimbo, nikakuona ukawa mtulivu sana.
Ndio.
Ulikuwa unawaza nini?
Mniombee.
Oh, unazidi kwenye frame maji.
Yaani nyimbo ni mniombee.
Unaona huyo hapa anachokifanya. Sogeza sasa kamera yako pembeni.
Wanaposikiliza watu wenye mamlaka, sisi wengine inabidi ni dua tu kwamba mniombee, kwa sababu ndicho ambacho kimeimbwa.
Kwa mimi nishuti sikio lake.
Na ndio maana unaona hata wakati Dr. Mapana ameniuliza, ule ndio msingi wa ule wimbo. Wako watu wengi sana wanafanya maovu kwenye jamii yetu, Na hatutaki kusema ukweli kwa sababu kuna namna tunataka tufiche fiche watu wasiujue ukweli. Hata huo umekosa namna gani, bado una nafasi mbele za Mwenyezi Mungu. Ule wimbo unazungumza ni dhambi tupu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa wimbo. Na tunaambiwa pia kwenye vitabu vitakatifu kwamba mwanadamu sio mkamilifu. Na ndio maana kwenye kila dhambi niliyoitaja, kama kwa lugha ya picha, mbele yake ulikuwa unaona kama napiga magoti kwamba hii ni dhambi. Na ndio maana nimetaja viongozi wakubwa wa kiimani kwa wale ambao tunaamini Mungu yupo. Wale ndio viongozi wetu ambao wapo kwenye kutusaidia, kwenye kutuongoza na kutufanya kuwa watu wema zaidi. Kwa hiyo hata uwe mkosefu vipi, bado mbele za Mwenyezi Mungu uko mlango wa toba, uko mlango wa msamaha. Na hiki ndicho ambacho kinaimbwa kwenye ngoma ya Mniombee.
Okay. Sawa, Oscar, natamani sana kusikia take ya bosi wako Diamond Platinumz baada ya kusikia ngoma yako.
Bwana wasogea sana kwenye frame. Oya.
Kuna mazungumzo yoyote ambayo umeyazungumza, comments yoyote kupitia ngoma yako?
Amesema Oscar ndio msanii mkubwa wa hip hop anayekuja hapa nchini. Unanielewa? Na amefurahia kile ambacho kilifanyika kwa sababu naye pia hakuwa anajua.
Huyu jamaa unajua akili yake sijui anaeleza nini. Yaani unavyosukuma unajua madhara yake ni nini.
Kwa hiyo nilitaka kumsurprise.
Sina msukuma na huyu huko.
Nilitaka niwe na mawazo huru bila kushirikisha watu wengi sana
Wewe sio mstaarabu mwanangu.
Sasa unavyonisukuma madhara yake unajua yanayotokea.
wakati unataka kushift kutoka career moja kwenda career ya pili.
Na ungeangusha kamera huko.
Nakumbuka mimi nilianza
Kausha.
Sasa ingia ume sana.
maisha wakati nimetoka chuo, nilianza maisha na ualimu. Nilifanya kazi serikalini, fundisha sekondari kama miaka 5 hivi. Baadaye nikaenda chuo kikuu nikafanya kazi kama mwaka mmoja na nusu. Lakini baadaye nikataka kushift kutoka kwenye ualimu kwenda kwenye uandishi wa habari na utangazaji. Wakati nataka kuswitch, sikumshirikisha mtu. Kwa sababu unapotaka kufanya maamuzi makubwa kwenye maisha, usipende sana kushirikisha watu.
Mwenye unaona hii nani?
As long as wewe unaamini katika hayo mawazo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilitokea. Kwa hiyo nika switch. Nilivyoenda kwenye uandishi wa habari na utangazaji, nako pia mbona huyu ni mwalimu? Sasa huyu mwalimu amefikaje kwenye uandishi wa habari na utangazaji? Lakini nikaendelea kufanya kazi iliyokuwa bora, na ndio maana saizi jumuiya ya Watanzania wengi wananitambua kama mwandishi wa habari na mtangazaji. Hakuna mtu anakumbuka kama mimi ni mwalimu pia, na ni mwalimu kitaaluma. Sawa. Same thing. Wakati nataka kuswitch kutoka kwenye uandishi wa habari na utangazaji na kwenda kwenye career nyingine, sikutaka kushirikisha watu. Nilitaka ni switch kwanza, baada ya kuwa kila kitu kimeshakaa sawa, alafu ndo naweza nikawa engage watu. Kwa mfano niwape tu habari njema ni kwamba tayari kuna nyimbo 20 ambazo zimeshakamilika kwenye kila kitu, na kwa mwongozo ambao nimepewa leo BASATA. Kwanza naenda kukamilisha usajili. Nilikuta nimeuanza kabla ya kuachia hii nyimbo ya Niombee, sababu nilishauliza na nikaambiwa utaratibu. Wakati nimekuja hapa kutaka kufanya hiyo registration, tulikuta mtandao uko down na tayari ile nyimbo nilikuwa nimesha process kwenye platforms. Unajua ukiipa siku kadhaa wimbo utakuwa umetoka, ndio maana wimbo umetoka kabla ya kufanya huu usajili. Lakini leo sitotoka hapa mpaka usajili huo umekamilika, nitakuwa nimelipa pia na ada yangu hiyo ya mwaka ili kurasimisha hiki ambacho nakifanya. Na baada ya hapa ni tuone sasa hizi ngoma 20 tunazifanyaje kuzipeleka kwa wananchi waende kupata burudani.
Okay, sawa.
Na natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwako.
Swali la mwisho hapa, swali la mwisho samahani lakini. Oscar, umeamua kuingia kwenye muziki ili ufanye nini?
Kazi ya muziki ni ile ile. Ni kuelimisha, ni kuburudisha, ni kuonya, kwa sababu muziki ni sanaa. Kwa hiyo nimeingia kwenye muziki ili nifanye kazi ya sanaa. Nikiwa mwandishi wa habari na mtangazaji, sifanyi sanaa na nafanya taaluma. Misingi ya maadili kuna namna inaingiliana. Maadili unajua karibu yote ukienda maadili ya utangazaji, maadili ya ofisi za umma, maadili ya familia, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaingiliana. Kwa hiyo ni hayo tu.
Oscar, huoni kama umechelewa sana, labda muda wote ulikuwa wapi kuanza kufanya muziki mpaka sasa hizi?
Oscar.
Sema utaweza kweli nguvu ya vijana ambao wapo kwenye soko sasa kushindana nao?
Hakuna kuchelewa kwenye mafanikio. Kama kuna kitu chochote bado unaamini unaweza ukapush na ukaenda juu zaidi, usihesabu kuna kuchelewa kwenye kutafuta mafanikio. Tena hapa palipo ndio pazuri, kwa sababu miaka 10 ya kwanza ya Bongo Flava na I think even mitano Iliyofuatia miaka 15 ile ya kwanza, kaka zetu na dada zetu wengi walifanya hii sanaa ni kuseti tu platforms, unanielewa? Miaka 5 ya hivi karibuni ndio kumekuwa kuna pesa nyingi sana ambayo iko kwenye sanaa, na kwa bahati mbaya sana kaka zetu na dada zetu wengi ambao waliset foundation kwenye Bongo Flava tayari wengi hawako kwenye sanaa. Kwa hiyo kuna misingi waliset na wao sio wala matunda. Kwa hiyo mimi ndio mla matunda ya Bongo Flava ambaye nimekuja. Kwa hiyo nadhani ni good timing, kwa sababu ni muda pia ambao naweza kufanya sanaa bila kustruggle kitu chochote. Naweza kuweka pesa yangu na kufanya project zangu. Yaani hakuna kitu ambacho natakiwa kufanya Bongo Flava leo ili kesho nipate gari. No, no, no. Kwa sababu na uwezo wa kufanya maisha mengine bila kupata shilingi 10 moja kwenye huu muziki, lakini najua hapa nilipo ndio the right time, kwa sababu huu ndio muda ambao muziki wetu una pesa nyingi sana. So nimekuja kuchukua pesa zangu.
Uniombee ni bonge moja la ngoma, na nilikuwa nikiona baadhi ya waandishi wa habari pamoja na kiongozi pia wakitikisa kichwa wakati wanaiplay hiyo ngoma. Natamani kufahamu kwenye hiyo ngoma ni mstari gani ambao kwako umekuwa mstari mkubwa sana na kwa nini unakuwa huo?
Mimi issue yangu kubwa sana ilikuwa kwenye chorus. Namna ya kuwa integrate wale viongozi wa dini kwa ukubwa wao na madhambi ambayo yanazungumzwa ndani ya ngoma yenyewe. So kwa maoni yangu mstari mkubwa zaidi, sitaki kutaja kama mstari, lakini ni chorus. Yaani chorus kwangu ndio kitu bora zaidi kwenye hii ngoma kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu huku ndiko watu tunapaswa kwenda kuombewa, huku ndiko ambako yanapatikana matumaini mapya, na huku ndiko ambako watu ambao wameanguka dhambini huwa wanainuliwa na kuwa watu wapya.
Umeweka
Watu wengi wana connect dot kwa maana pale wanapokuona na Lady Jaydee Jide wanaambatanisha, wengine wanasema Oscar Oscar yuko kwenye huba zito na Mama Samford Commando, mmoja kati ya wanamuziki ambao wamechonga barabara na zamani alikuwa akirap, sasa hivi anaimba. Kwenye hii ngoma akahusika kwa namna moja au nyingine, na ni kweli kwamba mpo kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Kwanza niliweke hili very clear. Ukisema JD anamdate Oscar ni kumkosea adabu kwanza Lady Jaydee, lakini pia ni kumkosea adabu Oscar Oscar. Lady Jaydee ni dada yangu, ni mtu ambaye mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yeye hayafahamu. Unaelewa vizuri ninachosema? Sijawahi kuwa na mwanamke ambaye niko naye kwenye mahusiano alafu Lady Jaydee sijamwambia, Lady Jaydee sijamshirikisha. Kwa hiyo hebu msimkosee dada, mwekeni dada pembeni. Kuna kazi kubwa sana ameifanya kwenye hii sanaa na kwa heshima kubwa. Moja kati ya wanawake kwenye sanaa ya kiwanda cha Bongo Flava wenye heshima kubwa sana since day one. Kesho kutwa hapa anaenda kutimiza miaka 25 kwenye game, it's not a joke. Amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hii ni time ambayo tunapaswa kumzungumza Lady Jaydee kwa mambo mengi makubwa na mambo mazuri aliyoyafanya kwenye kiwanda hiki cha Bongo Flava, lakini pia kwenye sanaa ya nchi yetu. Ni watu ambao wametambulisha taifa letu nje ya mipaka. Ameshinda tuzo nyingi sana kama kijiji. Ametoa albamu nyingi sana kuliko mwanamke yoyote ambaye amewahi kufanya sanaa ya muziki hapa nchini. Asihusishwe kabisa kabisa na mahusiano yoyote. Is my sister, very good friend of mine. Sijawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu yoyote na nisimwambie.
Sawa, Oscar, pengine tukimaliza haya mahojiano bila kuiombea Simba tutakuwa tujafanya sawa, kwa sababu wewe ni mwanasoka pia.
Mimi leo nataka mniombee tu. Nataka mniombee tu wimbo mpya wa Oscar
Kwa hiyo mambo ya soka hutaki kuhusika
Mchezo wa fainali
Oscar.
nayo tena kwani?
kidogo, kuhusu mchezo wa fainali.
Nasema hivi, kama kuna maombi, achana na Simba. Siombei Simba chochote.
Ndiyo.
Niko hapa kuuombea wimbo wangu. Nasema tena, ndani ya siku moja kuna views zaidi ya 100,000 kwa msanii mpya ndani ya masaa 24 kuwa na views 100,000 on YouTube peke yake.
Kama yuko msanii mwingine na nyuma, kumbuka hakuna lebo, hakuna msanii mkubwa ambaye amekaa na muongoza Oscar Oscar. Jamani, moshi mweupe umetokea Kaliua this time, tuishi humo yani.
Sawa.
Oscar Oscar, hapo hapo nataka niweze kusema kitu.